Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 11 2018. Katika kanisa tarehe 10 kila mwaka mwezi wa 11 tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Leo Mkuu ambaye alikuwa papa na mwalimu wa kanisa. Napenda kukumbusha tena kwamba huu ni mwezi wa 11, mwezi ambao umetengwa kwa ajili ya kuombea marehemu. Tuwakumbuke marehemu wetu waliotutangulia na tuwaombee ili Mwenyezi Mungu kwa mapendo yake makubwa na huruma yake kuu aweze kuwapokea kwake. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha barua ya Mtume Paulo kwa Filemoni sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 19 na Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 9 mpaka wa 15. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jifanyeni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi bali kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kumtumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote, wakamdhihaki. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililo tukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, ni mengi tunaweza tukayatafakari katika neno hili la Mwenyezi Mungu tulilosikia, lakini leo tutafakari hili moja, kwamba mtu akiwa mwaminifu katika madogo, vile vile mtu huyo atakuwa mwaminifu katika makubwa. Huo ndio uhalisia wa maisha, na ndiyo maana mtu akitaka kukupima wewe au ukitaka kumpima mtu, mwangalie ni kwa kiasi gani ni mwaminifu katika mambo madogo. Kama atakuwa mwaminifu, basi hata ukimkabidhi kitu kikubwa atakuwa mwaminifu. Na kinyume chake pia, mtu ambaye hatakuwa mwaminifu katika madogo haweza kuwa mwaminifu katika makubwa. Lakini vile vile kitu kingine Yesu anaendelea kusema kwamba hakuna mtu anayeweza kuwatumikia mabwana wawili. Maana yake mabwana hao, Mungu ni wazi ndiye wa kwanza, lakini vile vile na mali. Mali ni kitu kizuri kuwa nacho, lakini uangalie mali hiyo isije kukufanya ukaiabudu na ukamsahau Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayetupatia vitu vyote tunavyokuwa navyo. Hata sisi wenyewe tumetoka kwa Mungu. Kwa daima Mungu tusimsahau. Na kuna uwezekano mkubwa na kishawishi kikubwa, pengine tunapopata mali, tunapopata vitu, tunamsahau Mwenyezi Mungu. Tunaona kana kwamba sisi wenyewe ni kwa nguvu zetu tumepata vitu hivyo. Tukumbuke tusimsahau Mungu, lakini vile vile tuwaaminifu katika mambo yote tunayoyafanya. Nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu, na Mungu Mwenyezi akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.